Kwa maana ya kwamba huyu mwanadamu siku zote tukio lolote likitokea mbele yake hatoliangalia tukio lile kwa mtazamo hasi. Imetokewa amefiwa na mtoto wake, hatosema ya kwamba kwa nini Mungu kila siku ananichukulia mimi katika ndugu zangu. Imetokea siku nzima hajapata riziki yoyote, hatosema kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitupa kiasi hiki. Bali mwanadamu huyu ataweza kufikia katika kile kilele ambacho siku zote tunakiomba katika dua Kumail. Tunasemaje katika dua Kumail? Mwishoni kabisa mwa dua tunamwambia Mwenyezi Mungu, wafaal bi ma anta ahlu, ya kwamba wewe kama mwanadamu una mambo yako ambayo unayawaza, wewe kama mwanadamu una mambo yako ambayo unayapenda, lakini mwisho wa siku kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye pia ana mambo yake aliyokupangia. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie yale mambo ambayo yeye amekupangia na siyo yale ambayo wewe unayafikiria. Huu ni mtazamo na hii ni basira. Inawezekana mimi nikawa namuomba Mwenyezi Mungu siku zote anibariki niweze kununua kitu fulani, lakini Mwenyezi Mungu hanibariki. Je, ikitokea sijanunua kitu kile nitaanza kulalamika mbele ya Mwenyezi Mungu, angalia umenitupa, haujanipa kitu hiki, mimi ninakiomba siku zote, wenzangu wote wanacho, mimi mbona sina? La, mwanadamu huyu atalipokea jambo lile kwa mtazamo wenye maono na kuona ya kwamba ile dua yangu Mwenyezi Mungu ameijibu. Huenda Mwenyezi Mungu akanipa kitu ambacho amekiona kina manufaa na mimi. Huu ni mtazamo. Mwanadamu mwenye mtazamo ni yule ambaye atafikia katika kile kilele tunachokisoma katika ziara cha Ashura. Tunamwambia Mwenyezi Mungu tukiwa tumesujudu, alhamdulillahi ala adhimi raziyati, mashaallah, ya kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya huu msiba mzito ambao umenifika, msiba wa al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Al-Imam al-Hussein ambaye tuliashiria ya kwamba hatutakiwi kumuona kama mtubaki na sisi, ni moja kati ya familia yetu, sisi na yeye tuna uhusiano, na ndiyo maana msiba wake unatuuma. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametubariki msiba huu mzito. Si marhala ndogo ndugu zangu Waislamu, ni marhala nzito mno. Mwangalie al-Imam al-Hussein alayhi salam, baada ya kuwa kwamba kijana wake amemchukua na kumpeleka mbele ya maadui kwa ajili ya kumwombea maji, anatokeza maluuni, anampiga mshale kijana yule. Kijana anafariki katika mikono ya al-Imam al-Hussein. Al-Imam Hussein anachukua damu ile na kuirusha angani, alafu na kusema ya kwamba in kana yurdhika hadha fakhudh minni hatta tarda, ya Rabbi, ikiwa kitendo hiki cha kijana wangu kuuawa pia kitahesabika katika yale mambo ambayo yanakuridhisha, basi endelea kuchukua tu mpaka pale utakaporidhika. Yani al-Imam al-Hussein anatufundisha ya kwamba ridhaa zetu sisi, kuridhika na maisha yetu, kuridhika na vitu tulivyokuwa navyo, basi viwe ni katika kivuli cha kuridhika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akiridhika basi imetosha, hauna haja ya kulalamika, kwa sababu ridhaa yake siku yote inakuwa ni kwa ajili ya kukupendelea wewe mwanadamu. Mwenyezi Mungu hawezi kuridhika katika kitu ambacho kitakukandamiza wewe. Mwenyezi Mungu hawezi kuridhika katika kitu ambacho kitakuumiza wewe. In kana yurdhika hadha fakhudh minni hatta tarda. Achukue nini? Sio achukue magunia ya mahindi, la. Kumbuka kijana wake mdogo amechukuliwa, lakini anamwambia bado endelea kuchukua. Au mwangalie Bi Zainab alayha salam, baada ya kuwa yametokea ya kutokea katika uwanja wa Karbala, Yazid anamuuliza ya kwamba umeonaje haya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatendea? Bi Zainab anamwambia ma raaitu illa jamila, sijaona isipokuwa ni uzuri mtupu. Unajua ma raaitu illa jamila maana yake ni nini? Au unafahamu Bi Zainab alishuhudia nini katika uwanja wa Karbala? Yani tukio la kuuawa kwa Ali Asghar pia Bi Zainab alilishuhudia. Tukio la kuchinjwa al-Imam al-Hussein Bi Zainab alilishuhudia. Tukio la wao kuzuiwa maji kwa masiku kadhaa Bi Zainab alilishuhudia.
Lakini yote haya anayasifu na kusema ya kwamba ma raaitu illa jamila, sikuona chochote isipokuwa ni uzuri. Pamoja na kwamba katika uwanja wa Karbala kulikuwa na matukio chungu mzima ambayo mengine huenda kwa mtazamo wetu wa kawaida hata sisi tungesema ni mazuri. Mfano tukio zima la al-Imam al-Hussein kuwanasihi wale maadui japokuwa wamekuja kupambana naye, ili hata mimi na wewe tunaweza kusema ni tukio zuri. Tukio la wale maadui pia baadhi yao ilipokuwa ukifika muda wa swala, historia inatuambia kuna ambao walikuwa wanaenda kwa al-Imam al-Hussein wanamwambia tuswalishe, na al-Imamu akawa anawaswalisha japokuwa wako katika kupambana naye. Mimi na wewe tunalisifu tukio hili ni tukio zuri. Lakini vipi tukio la kuchinjwa Ali Asghar? Vipi tukio la kuchinjwa al-Imam al-Hussein? Bado tunaweza kusema ni zuri? Bi Zainab anasema pia ni zuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukio hili limetokea kwa matakwa na ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya sasa ndiyo mafunzo ambayo tunayapata kutoka katika uwanja wa Karbala.